Watu wasiopungua 50 wanahofiwa kufa maji huku miili zaidi ya 20 ikiopolewa baada ya boti kupinduka kumradhi, kwenye ziwa Kivu karibu na mji wa Goma. Polisi na vyombo vya usalama bado vinaendelea na shughuli ya utafutaji zaidi baada ya watu wengine kutojulikana walipo na kwamba wanaendelea kukusanya taarifa zaidi ili kugundua chanzo cha ajali hiyo. Taarifa zinasema kuwa meli hiyo ilikuwa imewabeba abiria zaidi ya 150 na mizigo imezama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari ya mjini Goma ikitokea kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Miaka miwili iliyopita, watu wasiopungua 55 walifariki dunia wakati boti iliyojaza abiria kuliko uwezo wake ilipozama kwenye mto Kongo katika jimbo la Mongala kaskazini mwa DRC na taifa hilo linalokabiliwa na miundombinu mibovu. Mwandishi wa habari Chube Ngorombi akiwa mjini Goma, jimbo la Kivu Kaskazini, anatueleza zaidi juu ya ajali hiyo.
Kwa kweli tukizungumzia namna hali ilivyo mjini Goma ni kwamba ni hali tu ya majonzi, kilio mkubwa kufuatana na vile meli iliyokuwa ikiondoka maeneo ya Minova kuelekea mjini Goma kwenye bandari ya Kituku iliweza kuzama. Watu wengi waliokuwemo zaidi ya 1000 wamefariki na wengine wanaokolewa majini. Ni karibu mili 28 hivi ndio mchana iliweza kuokolewa, tukitazama ikiondoka baharini, lakini idadi kamili kutoka upande wa serikali bado tunaendelea kuisubiri.